Ibana, ni imani yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ambako upo katika kufuatilia taarifa zetu hizi mbalimbali ambazo huenda unazifahamu, lakini kwa undani zaidi niko hapa kukufahamisha kwa maana kwamba kukupa maelezo ya kina, uchambuzi pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na taarifa ambayo nimeweza kukuandalia kwa siku hii ya leo. Nikikukaribisha sana, karibu. Kumbuka dirisha dogo la usajili tayari limeshakwisha kufunguliwa na baadhi ya michakato inaenda sawa, lakini pia ikumbukwe Taifa Stars wamefanikiwa kupata matokeo mbele ya Equatorial Guinea ambako wamepata ushindi wa goli 2-1, magoli yakiwa kambani na Sure Boy Salumu Bakar pamoja na Simon Happy God Msuva, na timu tayari imesafiri kuelekea kule nchini Tunisia ambako atacheza mchezo wao dhidi ya Libya, ambako Libya wamechagua uwanja huo ama nje ya Tunisia kama uwanja wao wa nyumbani kutokana na kutokuwa na amani, yani amani ambayo hairidhishi sana nchini kwao Libya. Sasa licha hiyo, mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana, kisha na subscribe baada hapo bonyeza alama ya kengele liko sehemu salama na sahihi ya wapokeaji wa taarifa mbalimbali hizi ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni bila kikwazo cha aina yoyote ile. Sasa moja kwa moja tuelekee kunako mitaa ya Msimbazi ambako hawa ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini mpaka sasa pia wakiwa ndio vinara wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara wakiwa na pointi 22 baada ya kucheza michezo 9 na kufanikiwa kuibuka na ushindi michezo 7 kati ya hiyo, na baada ya hapo wakatoa sare mchezo moja na kufungwa mchezo mmoja dhidi ya Mwadui. Karibu sana ukaribie taarifa kuhusu mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa amefunguka kuwa kiungo wa klabu hiyo Jonas Gerard Mkude ana uwezo wa kucheza ligi yoyote duniani endapo ataacha masuala ya utovu wa nidhamu. Ikumbukwe Jonas Gerard Mkude siku za hivi karibuni aliingia katika misuguano na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tangu ilipokuwa ni mchezo wa Kagera Sukari pamoja na Biashara United ambako alishindwa kusafiri na timu, ikidaiwa kwamba aliachwa na ndege baada ya kupitiwa na usingizi akidai alitoka kwenye starehe mbalimbali. Na baada ya hapo likaibuka sakata kubwa la kwamba huenda kama angekatwa mshahara, wengine wakidai huenda kama angeondoka ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Licha hivyo pia alishuhudiwa kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambako Simba alitoa suluhu ya kutokufungana, ambako pia kiwango chake kilidaiwa kuwa si kile ambacho kinafahamika, kwa maana kwamba namna ambavyo Jonas Gerard Mkude alicheza katika mchezo huo bado alionekana kuwa sehemu si nzuri sana, kwa maana kwamba inawezekana kuwa kwake nje na baadhi pia ya matatizo hapa na pale, misukosuko hii huenda ikawa pia imemuondoa katika michezo ama mchezo, na anahitaji tena psychological aweze kutengenezwa na mambo mengine yaweze kuwa sawa. Kauli hiyo inakuja baada ya kiongozi huyo kusema wachezaji wengi wa Tanzania wanashindwa kucheza soka Afrika ya Kusini kutokana na kutokuwa na nidhamu, kutokana na aina ya timu ambazo wanakutana nazo. Lakini pia ikumbukwe soka ni nidhamu kuanzia kucheza, lakini pia namna ya kuishi kwenye soka lenyewe. Na tofauti na hapo pia Jonas Gerard Mkude amekuwa akionyesha utovu wa nidhamu wa hapa na pale, mara kadhaa kuweza kuchelewa katika mazoezi mbalimbali. Maonyo ya hapa na pale ya viongozi yamekuwa yakipita kwake, lakini pia baadhi ya kauli mbalimbali zimekuwa zikitolewa kwa ajili yake, ikiwa ni pamoja na ni kwa namna gani ambavyo Jonas Gerard Mkude ambavyo angekuwa na uwezo wa kuweza kurejesha kiwango chake kwa kuwa na nidhamu pamoja na kuhakikisha kwamba kila kitu kinafuatwa ikiwemo utaratibu na mengine mbali mbali. Kumbuka Jonas Gerard Mkude amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamezungumzwa sana msimu huu wa 2019 2020, ikiwa ni pamoja na kwa namna ambavyo matukio mbalimbali amekuwa akiyafanya, ikiwa ni pamoja na lile la kuchelewa kusafiri na timu kuelekea Kaitaba kule Kagera ambako Simba ilipata ushindi wa goli 3-0. Baada ya hapo Biashara United Simba akapata ushindi wa goli 2-0 mpaka anarejea Dar es Salaam. Hakuwahi kucheza dhidi ya mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambako Simba Sports Club alicheza na kuweza kutoa suluhu ya kutokufungana. Lakini Mazingisa alifunguka zaidi na kuwa wachezaji kadhaa wa Simba wana uwezo wa kucheza soka Afrika ya Kusini endapo tu wakipata nafasi hiyo. Ikumbukwe Senzo Mazingisa ni ametokea Afrika ya Kusini ambako ndiko alikokuwa akihudumu awali katika kazi yake na kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwa mtendaji mkuu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa sasa kiko chini ya mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, namzungumzia Mohamed Dewji ambaye yeye amekuwa katika machachu ya baadhi ya mafanikio mbalimbali ambayo ameweza kuonekana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na uwanja wao wa mazoezi ambao uko mbioni kuweza kukamilika, wakidai kwamba mwezi Disemba huenda ukazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama yatakuwa kama yalivyopangwa. Lakini pia kiongozi huyo ambaye amesema swala la nidhamu limekuwa ni tatizo kwa wachezaji wengi, ndio maana imekuwa ikiwagharimu kwa kiasi kikubwa kushindwa kufanya vizuri hata kwenye michezo ya kimataifa ambako anapata nafasi ya kucheza kwenye nchi mbalimbali. Lakini pia mtendaji huyo amesema mchezaji kama Jonas Gerard Mkude ana uwezo mzuri sana akiwa uwanjani, endapo akitulia na kuacha utovu wa nidhamu nje ya uwanja atakuwa bora zaidi, kwani ni miongoni mwa wachezaji niliowatazama na kuona ni kwa namna gani Tanzania imebarikiwa kuona wachezaji lulu kabisa, hasa kwenye mchezo, ukitazama kwenye mchezo wa Taifa Stars na baadhi ya michezo mingine mbalimbali. Wachezaji wengi wa hapa Tanzania wanashindwa kwenda kucheza soka Afrika ya Kusini kwa sababu ya swala la nidhamu ndio linalowafelisha. Mkude ana uwezo wa kucheza ligi ya South Africa, lakini sio Sauzi tu, ila ana uwezo wa kucheza popote pale sababu ya uwezo anao, ila anatakiwa kuacha mambo mengi ya nje ya uwanja. Ikumbukwe yaliyokuwa akidaiwa kwamba Jonas Gerard Mkude alikuwa akiyafanya nje ya uwanja ilikuwa ni pamoja na masuala ya ulevi yaliyokuwa akitajwa, lakini starehe zilizopitiliza ikiwa ni pamoja na kukesha club na mengine mbalimbali ambayo walikutwa na wachezaji wenzake wengine, lakini yeye akionekana kuwa sehemu ya mwendelezo wa matukio hayo mbalimbali ambayo huenda yakampotezea ile heshima, lakini pia namna ambavyo wengi wamekuwa wakiamini. Lakini pia moja kati ya nukuu ambazo naendelea kuzinukuu ni ya Senzo Masingiza ambaye sasa ni bosi wake, anamzungumzia mtendaji mkuu wa wekundu hawa Msimbazi. Anasema pale anapocheza anakuwa halali kwa wakati, hapumziki muda unaotakiwa, hafanyi mazoezi vizuri, lakini anamuona vile, jaribu kuangalia kama angekuwa anafanya kila kitu kwa nidhamu, je, ingekuwaje Jonas Gerard Mkude ambaye leo hii amekuwa lulu kwa Tanzania? Lakini pia mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wanaomhusudu kuna kule kutokana na aina yake ya uchezaji, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo amekuwa akilisakata kabumbu eneo la dimba la katikati, lakini pia amekuwa na uwezo mkubwa akiwa ni kipenzi cha mashabiki wa baadhi wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao kwa msimu wa 2019 2020 hajapata sana mafanikio makubwa, kwa maana kwamba namna amekosa michezo mbalimbali ambayo huenda kama angeshiriki huenda kungekuwa na matokeo tofauti na haya. Lakini Jonas Gerard Mkude hakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michezo takriban kadhaa, ikiwemo mchezo wa Mwadui, mchezo wa Singida, lakini pia mchezo dhidi ya Mbeya City na baadhi ya michezo mbalimbali ambayo ilichezwa Biashara pamoja na ile ya Kagera Sukari ambako alifanikiwa pia Simba kupata ushindi. Lakini pia Simba ndo anaongoza ligi kama ilivyokuambia kila pointi zao 22 kibindoni baada ya kucheza michezo 9 akifanikiwa kushinda michezo 7 huku akipoteza moja na kutoa suluhu moja, kitu ambacho pia kwa sasa michezo ya taifa ikiwa inaendelea, baadhi ya ama ligi imeweza kusimama kuweza kupisha ratiba hiyo kuweza kupita. Ikumbuke Taifa Stars wamecheza dhidi ya Equatorial Guinea na kuweza kupana ama kufanya kupata ushindi nyumbani katika dimba la taifa jijini Dar es Salaam wa goli 2-1 mbele ya Equatorial Guinea, ambako mchezo huo ulikuwa ukishuhudiwa na mashabiki wengi waliojitokeza katika dimba hilo, ikiwa ni ile kamati ya hamasa ambayo iliweza kupitia na kuweza kuona ni kwa kiasi gani baadhi ya mashabiki pia waliweza kujitokeza kuisupport timu ya taifa Tanzania. Na hapo timu imesafiri sasa kuelekea Tunisia kwenda kukipiga na Libya, ambako Libya wenyewe wameamua kutumia uwanja wao nyumbani ama kama taifa lao la nyumbani Tunisia, kwa maana kwamba Libya kumekuwa hakuna amani ya kudumu kwa siku hasa za hivi karibuni kutokana na mapigano ya hapa na pale, lakini licha ya hivyo haizuii mchezo kuchezwa. Na jana pia wenyewe walicheza, anazungumzia Tunisia walicheza dhidi ya Libya. Libya wakachabangwa goli 4 kwa 1, na Libya hao hao wanaenda kukutana na Tanzania ambayo imeshapata ushindi na imeonja ushindi wa goli 2-1, na timu imesafiri kama ilivyokuwa licha baadhi pia ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, lakini bado Jonas Gerard Mkude yuko ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho ameitwa pamoja na wachezaji wenzake wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa sehemu ya kikosi hicho ambacho kinaenda kupambana na kilipambana pia dhidi ya Equatorial Guinea na kinaenda kupambana dhidi ya Libya. Na baada ya hapo watarejea nchini katika kujipanga na ratiba zingine ambazo zitakuwa zikifuata. Mchezo utachezwa tarehe 19 mwezi huu ikiwa ni siku mbili baadaye kutoka leo, na baada ya hapo tutaona Mambo yatakavyokuwa. Lakini Jonas Gerard Mkude akiwa ananukuliwa bado Senzo Mazingisa anasema lakini kuna wachezaji wa Simba ambao wana uwezo wa kucheza South Africa, ni pamoja na Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin, Said Ndemla, Sharafu Eldin Shiboub, Meddie Kagere na uwezo wa kucheza Sauzi, la umri tayari umewakimbia, ila akicheza atafanya vizuri. Hayo alisema Senzo Mazingisa, mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye alikuwa akizungumzia kuhusiana na hali ya wachezaji wa Kitanzania ilivyo, lakini pia aina ya wachezaji tulionao kutokana na aina pia ya vikosi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikipangwa na timu zetu za taifa. Lakini pia ukitazama kwenye michezo mbalimbali ya timu zao mbalimbali ikiwemo Simba, Young Africans na baadhi ya michezo ambayo imekuwa ikichezwa hapa na pale ikiwahusisha wachezaji hawa. Lakini pia kubwa zaidi pale ikitajwa nidhamu, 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 ambayo kwa Jonas Gerard Mkude inatajwa kama angekuwa na vyote hivi, nidhamu, lakini pia kufuata muda na kufanya mazoezi kwa muda, huenda kama angekuwa ni mchezaji tishio kuliko wote kutokea nchini Tanzania, kiungo mahiri wa Kitanzania huyu Jonas Gerard Mkude. Hakikisha na subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu sahihi na salama ya wapokeaji wa taarifa zetu hizi mbalimbali ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati. Hakikisha unaacha maoni yako na nipo tayari kuweza kuyapitia na kuhakikisha kwamba utakuwa sehemu ya wale waliobahatika pia kuweza kuiacha maoni yao, na nitayasoma moja kwa moja katika taarifa yetu nyingine itakayofuata. Endelea kwa nasi katika taarifa zetu mbalimbali, uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa. Na hii ndo Dream Online TV kupitia dawati lake la kimichezo la Dream Sports.